He, huyu si mwingine ni Gladness Kifaluka. Mambo dia.
Poa.
Mai mimi wa Mai TV.
Ah, bye.
He, naambiwa urafiki wako wewe na Nandy umekufa. Kisa alikufungulia kesi mahakamani akakudai fidia ya milioni 500.
Ah? Mm. Dama, hebu niache nabembeleza mtoto, samahani, niache sana. Mambo ni yametoka wapi? Mambo gani haya?
Mambo yako hadharani, hata mlivyoonana juzi DSTV, yani ilikuwa kama unataka ummeze hivi.
Ah.
Kwa nini unakata Kifaluka? Ngoja nimpigie Nandy. Jamani, kumekucha, amkeni amkeni. Mliokuwa mnajiuliza kwenye video imekuwaje, mbona kama wananyariana? Jamani, hawa watu wananyariana kweli, urafiki wao umekwisha. Ilikuwa inabidi tu Nandy acheke kidogo ili kufanya ule urembo wake usiharibike. Nandy pokea. Eh? He. We milioni 500 mchezo? Unaambiwa Gladness kakasirika, anasema kwa nini anipeleke mahakamani, si angenipeleka hata polisi eh? Alafu ameenda kumsemea mpaka DSTV kwa mabosi. Hey. We unaambiwa Kifaluka alipelekwa mahakamani na kesi ikaanza kuunguruma, faini mezani milioni 500. He, nusu bii hiyo. Nampigia Nandy. Unaambiwa Nandy alichachamaa, mambo yakawa mengi, balaa si balaa. He, msanii anataka milioni 500 kisa amezungumziwa vibaya kwenye moja kati ya vipindi anavyovitengeneza Gladness Kifaluka. Kuambiwa maneno yenyewe, mara eti wale watangazaji wake wamemwambia Nandy mfupi. Jamani, ashakumsi matusi. Nandy, unajua nakupenda we mrembo, lakini kwani we mrefu bebi? Ah, basi mrefu. Haya, yaani unaambiwa mai mdomo huo sije ukaletewa na wewe yako.